Watu wengi huwa wanachukulia ni hali ya kawaida sana kutokwa na punje ambazo zinakuwa zinatoa harufu kwenye upande wa koo. Ngoja nikwambie, matatizo ya koo huwa yanaanza taratibu na kadri unavyokuwa unakaa nayo huwa yanaenda kuleta madhara makubwa zaidi. Jifikirie kama unatoka na tonsils kama hizo au punje kama hizo, bakteria wanashambulia kwenye upande wa koo, ambapo ukiendelea kukaa na hii hali inaweza kuleta madhara hasa vimbe kwenye upande wa koo, ambapo inaweza kulazimisha kufanyiwa upasuaji au inaweza kupelekea kupata kansa ya koo kabisa, kwa sababu bakteria wanapokushambulia kwa muda mrefu, eza kutokana na acid reflux na tonsils zikavimba, zile tishu huwa zinaathirika au zinaharibika na kutengeneza abnormal cell ambayo inakuwa ni kansa kwa lugha rahisi. Kwa hiyo chukua hatua mapema kama unaona dalili kama hizi, chukua hatua ya matibabu, fanya matibabu ili uondokane na changamoto hii.